By the way, umekuwa wakati mzee wangu aliaga, Father alikushikilia kama msichana wake.
Hardworking. Na kitambo alikuwa na hii msemo ya pesa sio njugu, pesa sio njugu, pesa sio njugu, pesa.
Uniombee. Nikamwambia Father, tutakuombea hata kama Hezekia alifika wakati akakasirisha Mungu na akawa na amekosa tumaini kwa maisha, lakini Mungu alisikia maombi yake.
Na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao.
Na mweke mahali pema alipomwekea, na Bwana azidi kuwabarikia.
Asante sana. Kienda hivyo najua tutaenda haraka haraka. Ndugu mwingine amefungiwa nje, sitarudi nyuma tena. Kabla sijaendelea, kwa tangazo hapa. Wageni ni wengi, viti ni vichache. Hata kama ziko, tangazo liko hivi. Ukiona mgeni amekuja karibu na wewe hana kiti, watu wa area, watu wa jamii, wenyeji, muache nafasi kwa kiti. Ni vibaya, ni aibu sana mgeni amesimama na mwenyeji amekaa. Hizo viti zinajaa tu saa hizi, Mr. Transport Manager. Zitajaa saa hizi. Naongea kwa niaba ya baadaye. Nikiongea kidogo upande wa ndugu, pia mimi ni ndugu wa marehemu. Marehemu amekuwa rafiki, hata sio ndugu, wa karibu sana. Nimepoteza pakubwa sana, sababu Mike tumekuwa tukishauriana kila wakati, amenipa ushauri kila mara. Hatukuwa tunamaliza muda mrefu bila kuonana na Mike. Amenijenga kimsingi. Mike tulikuwa tunajua kuna yeye. Namwambia mimi siku moja utaamka upate mimi nimekuwa tajiri kushinda wewe. Naanza kucheka. Niambia sisi tulienda Nairobi kitambo sana, wewe bado ni mtoto unalea. Namwambia tutafanya bidii kushinda wewe. Ilikuwa jokes. Lakini kwa hayo yote naona kuna kitu alikuwa ananifunza mahali. Jambo la pili, Mike alinifunza hivi. Ukitaka uwe na rafiki wengi, usiwe mtu wa kuombaomba, mara sina. Kama una unavumilia, ama uwe na akili ya kutafuta. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ile Mike amenifunza, usiaifikiria usema ati kitu kinipatia pesa. Shindu shimba hampesa. Ishikwashile shosi shikhaba mpesa. Khoshitenda shikhwelina. Mpaka ukhabeza nende bidii hiyo. Pole, utafute kwa bidii yako, sema ati kitu kinipee pesa. So nilimpenda sana, amekuwa mtu wa akili nyingi. Nilikuwa namuita my mentor. Mentor ni mtu yule anakukuza pande zote. So nimepoteza pakubwa na namuombea heri, Mungu amlaze mahali pema. So nilikuwa naongea upande wa mandugu. So sioni kama kuna ndugu mwingine. Tumezaliwa
So
fundi wa mitambo. So naenda kwa dada. Ukijua Mike alikuwa ndugu yako, madada simame msalimie kwa ufupi. Salamu na jina. Sisters wa marehemu. Tujaribu kidogo.
Hilo jambo la pili.
Sisters wanapokuja, kama wajua
Jambo la tatu, ile Mike amenifunza,
usiaifikiria usema ati kitu kinipatia pesa. Shindu shimba hampesa.
Shikhwashila shosi shikhaba mpesa, khoshitenda shikhwelina. Mpaka ukhabetsa nende bidii hiyo. Pole, utafute kwa bidii yako, sema ati kitu kinipee pesa. So nilimpenda sana, amekuwa mtu wa akili nyingi. Nilikuwa namuita my mentor. Mentor ni mtu ule akukuza pande zote. So nimepoteza pakubwa na namuombea heri, Mungu amlaze mahali pema. Kwa nilikuwa naambia upande wa mandugu. So sioni kama kuna ndugu mwingine. Tumezaliwa
Kachira abana bache babe shindu shilala ukwafwana ulabakho tawe. Elira ni Jennifer Matukho.
Asante. Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Esie ekhupatsa pole khwitala khandi siesi ndikhupira pole. Bwana asifiwe. Esie uno nomwana wefwe. Okhurula olwana lwanje niyanjama paka okhula nyanga ino. Bwana asifiwe. Kata Nairobi ndakhamenyangakho naye. Bwana asifiwe. Mukhusayile kho khukosie Amboka niba papa bafwa. Efwe khwamanya khwatonga nende papa Amboka. Shichira lyosi lirulira Amboka amalanga yekhale shinga omwibusi.
Wa Michael Amboka, baba. Nimeona hapa mzee wa Webukhobole, kama anaweza tusalimia kwa niaba ya baba. Kama yuko karibu pia tutaruka hapo. Baba, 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 baba amepoteza mtoto, baba. Karibu sana baba.
Basi abakambi nakhabashesya mulembe bosi, mulembe khandi, mulembe cha Yesu, mulembe cha obuyabuzi. Haleluya! Basi waombolezaji wote na wasalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nafikiri kijana yangu ndiye amekuwa hawezi kusema jambo, lakini wewe mwenye umekaa hapo unaweza sema jambo. Hebu sema jambo, hebu nione mkono. Jambo, jambo. Kwa majina ni Reverend Francis Omamo. Mimi nasaliwe Bukhobale. Saa ingine utasema ametokaje Bukhobale akakuja kuitwa Baba Bukutenga. Amboka, jina la Amboka ndio jina la shosho yetu. Mimi Omamo na Amboka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu ndio wa kipekee mwenye aliitwa jina la shosho ambao amezaa babu yangu na ndiye amezaa babu ya Bakutenga. Nikisema uongo, Mungu anisaidie, lakini mimi najua nimesema vile niliambiwa. Kwa hivyo mimi, huyu ni kijana yangu, mimi ni kama namfuata, lakini amekuwa ni mtu mtulivu, vile umesikia wengine wa kwanza wale.
Nikapigia Amboka simu, nilikuwa na shida mimi pia nyumbani. Nilitaka kumweleza mtoto wangu wa kwanza ule nilipata nikiwa na Amboka Nairobi amekufa. Vile nilipigia Amboka simu karibu saa 5 hivi, sijui ni yeye alichukua simu. Nilisikia tu sauti mtu akisema nitakupigia simu. Na akakata. Vile Amboka alikata simu, sikuongea na yeye tena. Nilingoja mpaka keshowe sikupata simu ya Amboka. Na mtoto alikuwa amekufa, mtoto wangu wa kwanza mkubwa. Na mama bibi, ambapo ni bibi yangu, akaenda mochari kuangalia vile tuliwacha mtoto kule. Kurudi akaniuliza, "Ai, umesikia hapo maneno?" Nikasema, "Nini? Sijasikia neno lolote." Ati nimekuwa mochari na nimepigiwa simu na mtoto wa Nyakoa. Ati Amboka amekufa. Wenzangu, sijui kulikuwa nini pale nyumbani tena. Nikaanza tena kulia. Na tulikuwa na mkutano siku hiyo ya matanga nyumbani. Watu wakaanza kusema, nini, nini, nini? Nikaanza kuwaambia vile ilikuwa, nini na nini, na kuna wale watu wanajua Amboka kule.
Pia walianza kulia kule nyumbani. Tafadhali, sitaenda kwa mengi sana.
Mke wangu utaweza kuyasema tu neno moja
tafadhali.
Naomba
watoto wa Amboka
muishi na
watu vile Amboka alikuwa anaishi na watu, tafadhali, na msigawanyike.
Amboka vitu.
amewachia Tafadhali msianze
kucheza cheza tu. Amboka alikuwa maana na
mtu wa alikuwa na mipango zake.
Mfanye hizo
mipango vile Amboka alikuwa anafanya. Mkifanyia pamoja mtafaulu. Kwa hayo machache, wacha niwawache hivyo. Kuna wengine ndugu zangu wengine wamesema wanakuja, sijui kama watafika saa hii. Asante.
Nena tu neno moja mbili tuachane.
Mirembe cha Mike. Mkasema Mike, nyinyi mko na uzima, simbebe mkono Mike ndio. Mimi hapa nitasema hivi, nikikuja kwa boma kina kazi wa Mike, nilimpata kwa nyumba ya Mike Nairobi. Sema kweli niliishi na Mulamwah, mwenzangu alikuwa anakuja huku ananunua kwa nyumba. Nilikuwa nao wawili. Jirani walikuwa nafikiria niko na bwana wawili kwa nyumba, lakini alikuwa baba na mzee. Mzee wangu alikuwa hana kazi. Mike ndiye alikuwa ananunua chakula akileta. Mimi napika, nafanya kila kitu kwa nyumba ya Mulamwah Mike. Mike kusema kweli hana upakuzi kabisa. Mike ndiye alifanya nikaishi na mzee upendo yake. Akamwambia mtoto wa mjomba, usiwache huyo msichana, wacha tuishi na yeye. Kama una kitu mimi niko. Nikapenda hapo. Mike akija kwa kina huyu kasini wake, anaingianga kwa nyumba yangu peke yangu, haendi kwa nyumba zingine. Atakula kwangu, ataoka kwangu. Juzi mwisho ndio nimuone mama ya mke nini, mother in law wangu alikuwa amekufa na akakuja kwangu, hakukuja hapa, alipita tu hivi akakuja nyumbani, akakuja kwangu. Hiyo ndio mwisho kuona Mike. Mungu amweke mahali pekee. Sitapata mtu mwingine kama Mike. Sijui kama watoto atatukaribisha kama Mulamwah alikuwa anatukaribisha. Watoto wa Mike.
Nikakaa sikumuona wakati nilikuwa namngojea, lakini nikapata kapapa kaniambia hajafika. Nikarudi, nikaenda nikarudi tena. Saa zile alirudi sikukuwa karibu, but kijana wangu alikuwa. Akaenda akampata, akarudi bio akaniambia, mama, nimepata kukaa na kukaa yuko hana furaha. Akaniambia kukaa ameboeka, hata hajanipea pesa. Alikuwa amezoea kuwapatia kila mtu shilingi 20 kila siku. Sasa nikashikwa na wasiwasi, nikasema lazima nitaenda kumuona. Vile nilienda kumuona, hakuwa na furaha kweli. Akaniambia, msichana wangu, niko tu. Nikamwambia, baba, jikaze, unaendelea aje? Akaniambia nasikia maumivu lakini uniombee. Nikamwambia, Father, tutakuombea hata kama Hezekia alifika wakati akakasirisha Mungu na akawa na amekosa tumaini kwa maisha, lakini Mungu alisikia maombi yake akamuongezea miaka 15. Nikamwambia Father, haijalishi kosa gani ulifanya humu duniani, juu sisi ni wote ni wanadamu na kila mtu ni mwenye dhambi. Tutakuombea na lazima Mungu atasikia maombi yako. Lazima Mungu atasikia maombi yetu na atakuongezea miaka kama Hezekia. Sikujua namwambia neno la mwisho. Kesho yake tukawachana tu na akaniambia ni sawa nirudi kazini. Nikarudi. Kesho yake nilipigiwa simu, Jackie akiniambia mzee hayuko. Sikuamini tu vile tuliongea na yeye kweli. Mimi niliambia Mungu, kama utaponya mzee, hakika Mungu nitakutumikia. Nilikuwa tu na hiyo uzito kwa roho yangu. Sasa vile nimeambiwa hivyo, nikachukua safari nikaenda hadi hospitali. Tukapitana nao kwa njia, lakini nikasema lazima nifike. Vile nilifika nikaingia na mtoto wangu nikampata pale. Hata roho ilikuwa mwili bado ilikuwa baridi.
Nikamwambia mzee, ulini promise utapona, utapona. Lakini Yesu alisema ameenda kututengenezea makao, na ikikamilika kweli anatukujia. Kweli yako ilikamilika, hata sisi tuko njiani. Haijalishi wewe ni mzee ama wewe ni kijana, lakini siku yako ikifika lazima utaenda, upende usipende. Mungu awabariki.
Hamjamboni. Majina naitwa Alice Mkwana. Mimi ni bibi ya marehemu Rasto Mng'ala. Ningependa tu kusema ni asante kwa vile kwa wageni kuweza kutujoin kuomboleza Fadhi. Na ile kitu ningependa kusema, Fadhi, we will miss you. By the way, umekuwa wakati mzee wangu aliaga, Fadhi alinishikilia kama msichana wake. Sikuwahi lack anything. But for now, najua nimebaki na wenzangu wale ambao watanishikilia, but what I can say, Fadhi, we will just miss you. Na mahali umeenda uende salama.
Bwana asifiwe. Majina ni Josephine Owiye, bibi ya Victor. Asanteni kuja kutusaidia kuomboleza. Mbarikiwe.
God is good and all the time. Kwa majina yangu naitwa Claire Chebet. Tunashukuru sana mmekuja kuomboleza na sisi. Mimi ni bibi ya one handsome guy Francis Lanya aka Joy. Barikiwe.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Achieng, natoka Ugenya. Nimekuja kuomboleza baba hapa, alikuwa rafiki yangu sana. Mimi niko na mtoto hapa anaitwa Ashley Wilson Nandwa. May his soul rest in peace.
Bwana asifiwe. Salamu za mzee. Mimi naitwa Ruth Abioni Kamire, natoka Epkanguri. Watu wa Epkanguri wawevu penye wako. Sijui watu wa Epkanguri wawevu penye wako. Mimi ni bibi ya Victor Msembe, the late. Na tusafirishe tu Father kwa amani. Hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni huzuni kubwa kukuwa hapa kwa sababu tumempoteza baba yetu. Mimi kwa majina naitwa Ann Ngugi Mlamba. Mimi ni mke wa Mlamba ambaye ni mtoto wa sita wa Amboka. Asanteni kwa kututembelea na kwa kukuja kumourn with us. Mungu awabariki sana. Nimekuja na dada yangu na kijana wetu. Ningetaka tu wawapunge mkono. Dada yangu amekaa pale, ndio yule, na huyu hapa ni kijana wetu. Asanteni kwa kuja. Mzee Michael Amboka nilikuwa nimem admire because sikuona watoto wake wote, wajukuu, watoto wake, wake wa watoto wake wakikosa. Alikuwa, Biblia inasema tunafaa tuachie inheritance. Inheritance ni urithi. Unafaa wewe kama mzee uachie urithi watoto wako na watoto wa watoto wako. Na mzee Amboka kusema kweli nimeona akifanya hivyo. So for that I salute him and I really admire him. Na ninaomba that vijana wake mtakuwa tu kama Fadhi, that you will provide for your families na Mungu atawapatia hiyo uwezo. Ombi langu kubwa limekuwa na bado litazidi kuwa kwamba Mungu ataleta neema kwa wana wa Amboka na atawapatia wokovu, kwa sababu hii dunia bila wokovu ni bure, si ndio? Kwa hivyo ningependa kuwapatia ujumbe kidogo, na huo ujumbe unakuja kwa wimbo. Mimi napenda kuimba, so yeah.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Funua neema yako, familia yote ikujue. Funua neema yako, watu wote hapo wakujue. Funua neema yako, mataifa yote yakujue. Neema yako, neema yako. Hilo ni ombi langu kwamba nyinyi wote mtamjua Yesu, maana maisha bila Yesu ni bure, bure kabisa, bure kabisa. Kwa hivyo nawaombea neema ya Yesu iwasaidie kumjua nyinyi wote, nyinyi wote ambao ninawapenda, familia ninawapenda, lakini ningependa muweze kuenjoy grace, the grace of God yenye mimi na Mlamba tuna enjoy na wale wengine ambao wanamjua Mungu. Hauwezi patia maisha Mungu maisha yako na maisha yako iharibike. Bwana awabariki.
Amen. Sasa huyu ndiye mama wa watoto wote hapa. Tasema mawili matatu kwa ufupi.
Okay, kwa sababu ya muda nitawashukuru wale wote wamekuja kuomboleza nasi na wasalimu wote, na najua wengi wenu mnanijua, wengi wenu si wageni kwangu. Mimi naitwa Nancy Oditi, mimi ni bibi yake Oditi. Okay, nashukuru kwa yale yote mzee amekuwa akitutendea. Alikuwa ni mzee mkarimu sana na alikuwa hard working. Amekuwa akitufanyia mengi, kama si yeye hatungefika hapo, lakini kwa sababu ya muda namuomba akaweze ku.
Kwa mzee Mirembe bosi. Mirembe nani? Nawasalimu kwa jina la Yesu. Mirembe kipo na kwa. Mimi niko hapa, naitwa Mama Angeline.
Nimekuja hapa na wajukuu wangu. Halo, msichana wangu alikuwa ameoleka kwa hii boma. Halo, na wakabarikiwa na watoto wawili. Ndio wamefanya nifike hapa. Kwa salama.
Habari zenyu. Kwa majina naitwa Joseph.
Prince David. Mtoto wa Caroline Isuza. Daniel Sakwa.
Hiyo ni familia ya Mr. Daniel Sakwa, vijana second born wa hili boma. Tukienda haraka kidogo, nataka wasichana wa vijana wamesema wanajiorganize. Wasichana wa marehemu. Wasichana wa marehemu tunakuja yote, hii familia yote. Mama, baba, mama na baba. Wasichana wa marehemu. Akina Caroline Anyango, Gertrude, ongoza na Gertrude, Betty, watoto wa hili boma. Watoto wa hili boma, watoto Gertrude Ahembi, sijamuona. Asante sana kwaya. Naona PAG kuna kwaya mzuri sana.
Hawa ni watoto wa wasichana wa Mr. Michael Amboka. Tutaanza na mdogo. Unapoongea unaita mtu wako pia anatusalimia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyinyi wote waliofika kutuweza kusaidia kuzindikisha mzee Michael Amboka. Kwa wakati huu sitaongea mengi kwa sababu nikianza kuongea tutamaliza kesho jioni, lakini kwa hayo machache ningependa sana kumshukuru mzee Michael Amboka aliyekuwa rafiki yangu. Mara nyingi singemuita dad kwa sababu nilikuwa namuita my hero ama Esoboso. Esoboso, wacha ni assume kama uko hapa unanisikia, kwa sababu pengine mengi singeweza kukuambia, but kwa leo nakuambia you are my best friend, my best dad, my best best of everything I never met. Dad, I'll miss every moment, every day. I remember you used to call me and tell me every day at 6 o'clock you will call and tell me bado unalala. Dad, I miss all those moments you used to call and tell me unaongea nini wewe. That was your way of scolding me. And I'll also miss all that moment you could call and tell me watoto wako aje. Nimekutumia hiyo, pea watoto wanunulie machungwa. Those are the moments I'm going to miss, Dad. Because real Dad, I don't know. After my mom's death, you became my best friend. Because you are the only one, you were my consolation. You were my best friend, and I used to tell you everything because I never used to find another friend like you, Dad. For that moment, Father, kaa ukijua, there's this void that you have left in my heart that no one will ever refill it. Rest in peace, Dad. Fare thee well. Here, niko na baba ya watoto wangu and ako na watu kutoka kwao. I'd like him to come and say hello.
Napenda huyo kijana wangu sana. Very much active. Karibu tena.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Gilbert Kipyego Koech.
Nyumbani kwetu ni huko Eldama Ravine, Baringo, but nakaa sehemu ya Eldoret. Nimesafiri kutoka huko kuleta pole zangu kibinafsi na za familia ya kwetu, baba, mama, wote wamenituma na rambirambi zao za pole. So nasema pole sana, poleni kwa familia ya Michael. Pia nimetembea na wenzangu, timu yangu kutoka huko Eldoret. Ningependa tu wasimame kwa sababu ya masaa. Kuja tu, kuja, kuja, kuja. So hii ndio timu yangu inakuja nao, kuna mandugu zangu na marafiki. So ningependa tu waseme labda jina, kwa sababu ya saa, jina tu peke yake na salamu, then
Kanisa na familia, mjambo. Okay, kwa majina naitwa Meshack Shikunje. Mi pia ni mkazi wa hapa lakini nakaa Eldoret. Sindikisha rafiki yangu akuja sindikize baba yake. Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Waru. Nimekuja kusema pole kwa familia na marafiki. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Philemon Kimutai. Poleni kwa familia, rafiki ya Gilbert.
Hamjambo wote, kwa majina ni Victor. Mi bado ni ndugu ya Gilbert. Nasema poleni kwa kupoteza mzee wa boma hii.
Basi mimi ndiye nilifanikiwa kupata huyu mrembo Jackie kutoka kwa boma hii. Wakati uliopita tulikuja tukazika mama, leo baba tena tunamzika. So ni uchungu sana na tunalia, ni huzuni sana, but ningependa kuambia Jackie pamoja na familia yote, Betty na Mose na kila mtu, poleni sana, tujikaze. Najua ni uchungu sana kupoteza baba, lakini hivyo ndio dunia iko. Kila mmoja wetu hii ndio njia tutapitia, na watu wajue Mungu. Ningependa tu kwa sababu mimi napenda Mungu. Kila mtu lainisha laini yako wakati uko kwa hii dunia, tuweze kumrudia Mungu, kumrejelea Mungu, ili wakati yetu tutakapofika tuwe tuko kwa njia sambamba na Mungu. So poleni sana kwa majirani, kwa familia, pole sana. Sitaki kusema kuliko hapo. Ni pole tu, pole sana Jackie, pole. Mungu akubariki. Poleni. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nikisimama hapa nikumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani, kwa sababu hii imekuwa mambo ya ajabu kwa boma la Oditi. Wacha sasa niachane na boma la Samu. Watoto wenye tumebaki tumemaliza kuzika wazazi wote kwa boma la Oditi. Ningewaomba wenzangu, wacha tusitafutane wakati wa shida, wacha tutafutane hata wakati wa raha. Mimi nilistuka wakati wa Jumapili nikipigiwa simu, mzee ameniacha. Nililia kwa uchungu kwa sababu wakati nilionana wa mzee mara ya mwisho, niliambia mzee, ningekuomba mzee, tushikanishe watoto pamoja, maana tumetengana, hatuonani, hatupatani, tunapatana wakati kuna shida. Ni uchungu tumewazika wazazi wote, tunajuana wakati kuna shida. Nililia sana wakati nilipigiwa mzee ameenda, maana ndio baba aliyekuwa amebaki peke yake kwa boma. Tukiwa na jambo tunamkimbilia. Huyo ndio mzee. Hata wakati nimekuwa na wageni wangu mwezi wa 8, nilimpigia simu nikamwambia mzee, niko na wageni wangu wanakuja nyumbani. Mzee alinisaidia mahali aliweza, lakini wakati nimesikia mzee ameenda, nimehuzunika na nikalia sana. Nilikimbia nikaenda mahali mzee alikuwa. Wakati walinipigia simu nikakuta kweli mzee ni kwenda ameenda.
Sikuamini, nikaulizia kiini, sikupata kiini. Maana ugonjwa mzee aliyokuwa akigonjeka, hatukudhani mzee anaweza tuacha kwa haraka hivyo. Tumemaliza, tukawa na mwenzangu ambaye naishi na yeye, tumemalizana na yeye Nairobi, yeye akabaki huko, lakini nikawa nimekuja hapa na wageni wangu wenye wamenifuata wachache. Naomba niko na mama mkwe angesimama tu awasalimie mahali alipo, kwa sababu yeye amenifuata kuja kuwakilisha kijana yake. Nina huzuni sana kwa hili boma. Mama simama, salamia. Niyo imebaki ile ningewaambia na kuwahimiza watoto wetu, tafadhali tunapomaliza hii matanga, wacha tuungane pamoja. Ni wengi wamekuja hapa wakitarajia kuna lile litatokea, lakini tulikuwa na imani ya Mungu, tutasimama na mzee mpaka wakati wa mwisho. Wengi walisimama wakidhani maybe kuna vita zitatokea, lakini tulikuwa na imani. Tulikaa na watoto wetu wote, tulikuwa Nairobi, tukawaambia tukae pamoja, tuzike mzee kwa amani. Kweli nimefurahia chenye watoto wetu wamefanya, tuko pamoja kwa furaha. Na tukimaliza hii mkutano, ningeomba tafadhali, kuna wale wako mbele yangu hata wakati tunaposimama, wacheni tuungane, turudi kitu kimoja kwa hii boma, maana tumebaki saa hii sasa. Baba mwenye amebaki, tutakimbia sasa kwa boma ya familia kwa sasa ndio tumebaki nao, watuweke pamoja. Boma la Oditi lote limeisha, limeisha bila kujua wazazi wako wapi, wako pamoja. Tunalia kwa uchungu, tunasikia vibaya sana. Tafadhali turudisheni watoto pamoja. Wazazi wenye wamebaki ni wamama karibu wawili ama watatu. Kuna boma ya Father Msembe, kijana alikufa, lakini kuna watoto wako kwa ile boma. Tafadhali turudishieni watoto, tujue tuko nao pamoja. Hata wakiishi nje wajue watoto wao wako wapi, mandugu zao wako wapi, baba yao wako wapi, anti yao wako wapi. Tuko na huzuni, nalia kwa huzuni, maana nakaa hata na mandugu zangu na sijui mahali wanakaa. Tunatafutana tukipotea mahali mzee anaishi, na wote tuko Nairobi. Nina uchungu sana moyoni mwangu. Ningeomba tu tumalize kwa amani na tukae kwa amani, turudi pamoja. Ni hayo tu. Kwa jina naitwa Caroline Anyango Otiti Edward.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Betty Amboka, nikiwa msichana mkubwa katika boma ndogo. Nataka kuwashukuru wale wote ambao wamesimama na sisi katika huu mkasa, especially watu wa kutoka Nairobi, watu wa Kupa na marafiki wote ambao wamekuja kutusaidia kuomboleza kifo cha mzee. Mimi langu nataka kusema nina huzuni kubwa sana, maanake huyu mzee yeye ndiye alikuwa mama na yeye ndiye alikuwa baba katika boma letu ndogo. Sasa vile ametuacha, Bwana Yesu asifiwe. Mimi baba ameniachia boma huko juu. Alikuwa ananisaidia ku make decisions sometimes.
Maybe tulikuwa tuna make na decisions baada ya mama yangu kutuacha. Sasa saa hizi vile hayuko, sijui decisions za huko juu nitakuwa na make na nani, manake hao wengine bado ni wadogo. So mimi naomba tu mtuweke kwa maombi, Mungu atusaidie tuweze kulinda hilo boma. Mbarikiwe. Mzee wangu sijui kama amefika, lakini sijamuona, alikuwa kwa njia anakuja, so maybe anaweza chelewa kiasi.
Tunapoongea tukumbuke maisha ya mwanadamu ni mafupi sana hapa duniani. So ni kujipa moyo na kujua wakati wowote unaweza pata hauko ama mtu hapa karibu hayuko. Kwa hivyo tuongee tukijua tunaishi kwa muda mfupi sana. Karibu, karibu sana Gertrude.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Gertrude Ahembi. Mimi ndio msichana mkubwa na namba 3 kwa baba. Na washukuru wote ambao wamefika hapa kutusaidia kwa kuomboleza ama kumsindikisha baba yetu. Na ya kwanza ningesema uzuri wa baba yangu. Wakati ambao nilijijua nikiishi na baba yangu kidogo, nakimbia nyumba. Mimi nimesoma shule nyingi sana. Mama akiwa Nairobi, niko Nairobi. Mama akikuja huku niko huku, baba akifika hivi tunatoka na baba. Sasa nilikuwa napenda baba kabisa. Babangu alikuwa mtu wa upendo, na baba yangu akifika hivi anauliza mtakula nini? Mnataka kukula nini siku ya leo? Na anasema hivyo hata mkisema nyama, na kuna nyama, alikuwa anatubebea nyama choma na viazi ndani. Tukikula hii nyama choma, nyama boil inaendelea kuiva. Baba yangu alikuwa mtu wa upendo ambaye ameishi hata na wajukuu, ameishi hata na watu ambao tu wa ukoo. Baba amefanya kazi kubwa katika hii boma na hata na nje. Baba amesaidia watu wengi mpaka hadi watoto wangu. Mimi nimepoteza mtu wa muhimu kabisa kwa familia hii. Baba amenisaidia ambaye hakuna mtu ambaye anaweza nisaidia. Hata siku ambayo nimeenda kwa mzee wangu, mzee wangu hakukuwa na chochote. Mzee wangu aliandika barua akasema hana chochote. Baba yangu alikuwa mtu mkali kabisa. Nilitupia mama yangu barua na nikatoroka, nikijua baba yangu anaweza nichapa, lakini wakati alisoma hiyo barua hakuweza kupiga kelele, alinyamazia hapo. Kwa maana nikianza kuishi, baba yangu alikuwa amenipeleka college, na wakati huo baba yangu aliendelea kunishikilia, aliendelea kunilipia hiyo college, na kila jioni baba yangu alikuwa ananikatia nyama. Tulikuwa tunaishi tu mimi na mzee wangu, lakini nyama singewacha kupewa. Kwa vile alikuwa amenizoesha nyama huko, bado kwa nyumba yangu alikuwa anakata nyama nikikula kila siku, ambayo najua hakuna rafiki kama baba yangu. Nimepoteza mtu muhimu kabisa maishani mwangu, na najua hakuna rafiki kama baba yangu. Ningependa tu kusema hii familia, nawaomba kabisa vijana, sana sana vijana kwa hii boma, nawaomba na ninawaomba mujikaze, muache kulala vile mnaendelea kulala. Mkiendelea kulala, sisi vile tumesimama hapa hatujui tutaingia wapi. Tumepoteza mtu wa muhimu, na nawaomba mtushikilie. Msipotushikilia sijui tutaingia wapi, hatujui kabisa. Juu baba ndiye alikuwa anatuunganisha. Sasa msipotuunganisha tutapotea kabisa, na maneno yetu itapotelea nje. Na ninawaomba kabisa, mwenye ajui Mungu aingie kwa Mungu. Mwenye ajui Mungu, hata mimi sikuwa najua Mungu, lakini kuna vitu ambazo zilinisumbua kabisa kwa maisha yangu kabisa kabisa, mpaka nikaamua niende nimjue Mungu.
Kwa hivi saa hii vile ninaongea hivi, mi namjua Mungu. Na ndio maana bado niko hapa. Mi ningekuwa nimekufa. Nimepitia magumu, lakini si huwa na share kidogo kabisa na watoto wetu kidogo. Kwa vile hata hao ni kama hawajielewi. Juu hata ukiwaambia kitu wanaona ni kama unaongea tu, eh? Au wanaona ni utani. Ndiposa nasimama hapa nikisema mimi ndio msichana mkubwa. Na sitaki hii familia ipotee. Nataka mtuunganishe tukue kitu kimoja. Naomba kabisa maombi kwa hii familia. Muunganishe hata wajukuu. Wajukuu ni wengi sana hapa. Naomba tu mzee wangu kutoka Alego na watu wake wakuje wasalamie kamati wa watu. Asanteni.
Mzee Gertrude, hold on kidogo. Tutakuita wakati tutakuwa tunaita wabeti, tutawaita pamoja. Tutakaa kidogo tuende kwa kipindi kingine. Asante sana kunisikiza. Naomba tuwe kwa mkutano mmoja.
Mmekula? Atafuteni mahali penye anko yuko pale.
Yelisa kufanana noli umulosi utasese ta. Lakini wamanya Yesu siese. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, haleluya. Kwa hapa ni kwaja kumsindikiza marehemu. Pita haraka, tunataka tuhubiri. Pita haraka, tunataka tuhubiri. Nataka tuhubiri neno la Mungu. Watu pendi wakati neno la Mungu linapokuja watu kupita pita mbele. Mpaka tumtii Mwenyezi Mungu. Sema amen. Sema amen. Wewe mwenye umekaa kwa madhabahu, nataka unisikize wewe. Hao watoto wakwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umekaa kwa madhabahu, umekaa mahali hatari. Wewe unaweza ponya kanisa, wewe unaweza ua kanisa. Sema amen. Sema amen. Na kama kuna watu tunaangalia, ni hao wenye wamekaa kwa madhabahuni. Wasaidie mhubiri kuhubiri, watu wa Mungu wapone. Sema amen. Sema amen. Funika macho tuombe pamoja katika jina la Yesu. Jina ingo. Olugendo lwefeselunji Akikuja kwa matanga ni visirani, akikuja kwa matanga ni manunguniko. Nataka nikemee hizi anga, nataka nikemee haya mapepo. Neno lako linapokuja kwa jina la Yesu, Yesu ondoa matemo ya bantu babashikami abafumu, bantu bashikami abaganga, bantu bakubayoga mu mashika yamakanya mayama yama mulina Yesu Yesu ye mulisubira ye mulisubira ye
Na mwili. Jehova. Bwana asifiwe. Wanaona ya kwamba hawawezi kufanya kazi kama hiyo, lakini nataka nikwambie hapa tuko na watu ambao Mungu aliona kwamba atawateua ni kwa ajili ya kazi hiyo. Bwana asifiwe. Ah, haleluya. Bwana asifiwe. Angalia, walitangulia kukuja wale malaika nne, lakini mmoja akapaa kutoka mawingu. Yule ambaye alikuwa ametiwa muhuri ni kwa ajili ya nini? Kuzuia wale malaika wanne. Ah, haleluya. Bwana asifiwe. Chapia Mungu makofi mazuri, maana wewe Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Watu nataka niwaambie, tuko na watu ambao wanataka waone tu mali kama kumeisha, hapo ndipo watakuwa wamefaulu. Hiyo baba anasema haitafaulika. Ni kwa ajili ya nini? Tuko na mwingine ambaye anaachilia, ni kwa ajili ya kwenda kuwa na pumzi na ni kwa ajili ya kutembea. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako tuko na kutembea tena. Usiwe na uoga, mtu wa Mungu, ni kwa ajili ya kazi ya Bwana. Maana kazi ya Bwana alipoiweka yeye ndiye ataanzisha na yeye ndiye atamaliza. Chochote ambacho kimetendeka, mtu wa Mungu, wewe kuwa na moyo, maana hakuna kingine. Hapo tuko ni kwa ajili ya kazi ya Bwana, kuomboleza pia na maombi. Bwana asifiwe. Ah, haleluya. Pande zote nne, mtu wa Mungu, umezingirwa na wao watu ambao nimesema ni wanne, wale ambao wataki hata boma isonge mahali, lakini naye Baba anasema itasonga. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba anasema litasonga, ija wengine kuona wameshika pande zote nne, hakuna kupumua, hakuna kusonga, hakuna kudhurika, ni vivyo tu. Na anasema nitasimamisha ili hao watu ambao wanafanya kazi hii wawe hawana chochote. Bwana asifiwe. Ah, haleluya. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usiogope mahali penye huko, maana tuko na mtetezi anakuja kutetea, maana angali yako alimtetea Yohana akiwa ndani ya Patmo, basi atakutetea. Haijalishi kuna mlango wa kuingia, haijalishi kuna mlango wa kutoka, lakini atakupa mlango, maana yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, siku ya leo hiyo umenyamaza, usinifanyie mina, siku moja utafanya. Ni kwa ajili ya nini? Wakati wa sasa umetembea na miguu zako kwa ajili ya kufariji, na aliyelala ni mmoja. Nataka nikwambie wewe, yafaa wape hao moyo wasiwe na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Ah, haleluya. Bwana asifiwe. Nataka niwatie moyo familia, niwatie moyo, maana hichi ni kitu ambacho imetoka kitambo, lakini tuko na wakati ambacho kinakokufikia si ati kitaendelea kufikia, maana si wewe peke yako, watu ni wengi, watu wa Mungu ambao wafaa wafanye kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Simame tu mahali penye tuko, simame tu mahali penye tuko.
Nataka ubebe shida zako mpelekee Yesu.
Moyo wangu wako.
Nimeona hata watoto katika mji huu wakisema baba yetu ameenda, tutabaki na nani? Mimi nataka nimpatie msaidizi ambaye ni mkuu hata kuliko baba yako, anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo akishuka katika mji wenu, mji wenu utanawiri. Mimi ninajua hata katika maandiko yanasema Mungu ni wa mayatima, atasimama pamoja nanyi, atainua maisha yenu. Nataka nikwambie kwamba wapendwa mji huu, nataka muite Yesu. Mama mjane, nataka umuite Yesu, maana Yesu akishuka anga zinabadilika. Baba wetu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Katika mji huu unajua kwamba Bwana, malaika wanne wameshuka. Malaika hawa wameshuka ni kwa ajili ya kuharibu mji huu, na sisi Jehova mchana wa leo tumesimama, tunaomba Bwana mabwana ukashuke malaika wako aliye mkuu, akashuke na kubadilisha Waliinamia miungu waonekane katika mji huu, waone watoto wa boma hili wasiponawiri, waone wa boma hili likianguka, waone watoto wa mzee wakipotea, amani sikuweko. Nataka niteke nyara haya madhabahu yote mulira Yesu. Bandu basikamira misambwa, bandu basikamira inyangao, baloleke mwidala hili, basumbule lidala hili, mademoni yaga inzingalaga mulisubira ngalaga muroho mulira Yesu. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Umulembe gumi mitala muno. Makhuwa ka Nyasaye anyaka kakholeke mitala muno kabuli kukholekha. Enyanza mbakanya mademoni. Bandu baje kubafumu akali mwidala hili. Bandu babone nkozi nagila. Bandu basikamira misambwa. Bandu basikamira tsinzokha. Baloleke babohe abana yaba. Babohe abana yaba. Babohe abana yaba. Mademoni gabo. Nizinzoka zyabo. Mademoni gabo. Nizinyosi zyabo. Oh Yesu. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Hata kuna wengine mahali hapa wamefungwa katika miji zao, watoto wao wamesoma, hawana kazi. Nimekuja mchana wa leo kuangamiza hizi nguvu ambazo zinakosanyisha watoto wao amani kwa jina la Yesu. Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma. Fire, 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 fire. Kuna wengine sehemu hii wamefuga manyoka kwa nyumba zao, zinatesa watoto wa sehemu hii, zinahangaisha mji huu, zinahangaisha sehemu hii. Watu wakigonjeka, wengine wanalia miguu, ni kwa sababu ya nyoka hii. Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, kwa mamlaka ulionipa, kwa mamlaka ulio ninaangamiza nyoka hii, ninaangamiza nyoka hii, ninaangamiza nyoka hii, ninaangamiza nyoka hii. Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, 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 choma.
Inueni tu mikono yenu angalau muwave. Nashukuru sana kwa kuja kunifariji. Mwenyezi Mungu awabariki. Alafu pia kuna familia ya mke wangu, kutoka Bungoma. Popote ambapo mko, tafadhali mje na kupatia dakika moja. Familia ya mke wangu kutoka Bungoma.
Tuharakishe kidogo, mvua imefika. Mvua imefika, tuharakishe kidogo, tuharakishe kidogo.
Kulecho. Sasa dakika moja tu, ambaye anawakilisha aseme neno.
Asante sana kwa matanga ya Basakwa wangu. Mimi mwenyewe naitwa Joseph Kiketi Mafura kutoka upande wa Langanyi huko. Huyu msichana ni mtoto wangu, mtoto wa ndugu yangu, na niliona ni heri nikuje nimjulishe kwa kupoteza baba mkwe wake. Kwa hivyo ni asante, Mungu awafariji sana. Labda nimeandamana na watoto wenzake ambao wanafuata huyu, watatambulisha tu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Priska Sali. Poleni sana kwa matanga.
Bwana Yesu asifiwe. James Sali, ndugu yake Martha. Poleni.
Naitwa Magdalene Sali, namfuata Martha, farijikeni.
Pia kuna kanisa la Winners Chapel popote alipo hawajakuja. Asanteni, asanteni sana. Mke wangu dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nataka kusema tu poleni sana, tumepoteza baba, lakini tulie tukiwa ndani ya Kristo. Naitwa Martha Sakwa, Mungu awabariki.
Amen.
Ningependa kusema yafuatayo kwa dakika moja tu.
Jambo la kwanza, nampenda baba sana, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Alikuwa mtu wa bidii, alikuwa anaamka saa 11 anafungua duka lake. By saa 1 huwa ashafungua duka kule town Nairobi, alafu anafunga duka saa 12:30. Yeye alikuwa akija nyumbani lazima akuje na chakula, akuje na gazeti kama wazee wengine, anakuja na chakula haswa nyama na mboga. Jambo la pili ni kwamba alikuwa mkarimu vile mmesikia, alafu alikuwa na uhusiano mzuri na karibu kila mtu. Na la mwisho ambalo pia ni la muhimu zaidi, ningependa kusema kwamba umesikia kwamba mzee alikuwa anakunywa pombe, si ndio? Lakini ningependa kusema kwamba hiyo ilikuwa ukweli. Mimi ni mhubiri, ningependa kusema kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu miaka 2 alipoanza kugonjeka, siku moja nilimpigia simu saa 9 usiku asubuhi, na akashtuka, akaniambia, mbona umejuaje mimi naumia? Nikamwambia ni Mwenyezi Mungu ndiye amenigusa nikupigie simu. Nikaomba na yeye, na nashukuru Mungu kwa sababu hapo kabla hapo nilikuwa namwambia, naongea, nazungumza naye juu ya wokovu, alikuwa akubali. Lakini hii siku moja alikubali wokovu. Kwa hivyo nashukuru kwamba ameenda mahali pema peponi kwa sababu aliokoka. Haleluya. Mmesikia kwamba kuna mgawanyiko. Hakuna mgawanyiko kwa hii boma. Ukweli ni kwamba hata hii mipangilio ya harusi kuanzia Nairobi tulikuwa tunakaa pamoja, ndiposa unapata hii sherehe imefuzu. Kwa hivyo kitu cha maana ni kwamba tutaendelea kukaa pamoja na tunaamini kwamba kupitia kwa Mwenyezi Mungu yote yatawezekana. Kwa haya yote nasema asanteni kwa kuja kutufariji. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya waliokoka, habari ya warasta, kila mtu. Mimi nakaribisha nyinyi wote, mashemeji wangu wote wale wako pale nyuma, at least hebu wewe. Asanteni sana. Sasa chukua time yetu, unajua mimi ni mzee na mzee haongei sana, ni vitendo. Sasa tumetuleta hapa saa hii ni kupumzisha mzee. Miaka 70 si kidogo. Amefanya ile anaweza kufanya, imetosha. Don't msiwe ati mnalia sana, celebrate maisha ya mzee because hiyo miaka ni mingi, ile amefanya kwa dunia imetosha. Mungu ndiye alisema hizo 70 ni zake. Usiitishe zingine tuanze kulia. So please tuende tupumzishe mzee. Na kama mzee alikuwa amekosea mahali, abantu ndio ya tulo mndufu ile ni kwa sababu alianza maisha yake. Hakuna mtu amekula na shida na mzee kama mimi. Nyinyi mnafikiri ni tajiri. Sisi tunaenda kwa nyumba ya Cotton na yeye. Alikuwa na kata miwa hapa hapa juu Kalanyo. Amebeba mizigo industrial area. Namba 10 tumeishi kwa nyumba ya Cotton. Sasa kuongea mingi, wacha iishie hapo. Karibuni nyote, tumeshukuru na tafadhali nakurudishia.
Asante.
Shukuru sana. Shukuru sana kwa watu wote. Eti
Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba nimuite rafiki yangu, mume wangu na baba ya watoto wangu akuje asalimie mkutano.
Baba watoto, chap chap kidogo mahali ulipo.
anapokuja hivyo wa Gertrude pia, na mmoja atakuwa anaongea kwa niaba ya wenzake.
Wengine wawevu, mmoja aongee tafadhali. Wengine wapunge mkono, mmoja ataongea tena muda mfupi.
Sababu ya wakati, naona wingu limekaribia sana. Karibu.
Mwenye anaongea mmoja, wengine wapunge mikono, alafu mmoja aongee.
Basi ninapika pole kwa hii family yote ambayo imepatwa na msiba.
Kupa pole mufamilia yospe enyore masika
Ni mara ya kwanza sijawahi fika hapa,
ilwambera ashiri khula khano ta
na wote masemeji
bospe kata bamula munyene pamoja na wakwe pamoja na watu wa kanisa,
alanda bakwe alanda beli kanisa nakupa pole sana.
nasema pole sana.
Inyuma wanje mbere ndabashanje viongozi bekholanga nabo balenwa khutsa mukhono, balenwa khumukhono nditsire shikhaya ta nende ofisi yakhola nayo nembetsa Nairobi iyo ese umenyanga nende Oyo kunaye nende abana, mzee mlolanga, malanga emulola ishene nende amakhuwa manji ta kulingana nende bise embola ebise bitsile sana khandi nyala khuba ninyasinja abandu belikanisa mbendano namna hiyo mbere nende bishop waino wa Western nende bishop wa Nairobi nane Nairobi yao mbetsanga archbishop usinjira makanisa ebwene alala nende ino eri okhufa khunyala khubola nditse ndi ofisi yosi pe khupa pole sana yako niko khulinako umwama balinde.
Hapa nyuma nilikuwa na wenzake na viongozi wanaotumika nao, watainua mkono tu, wainua mkono yakuja bure, ako na ofisi anafanya nayo, kata anakuwa Nairobi, Yenda anaishi na huyo mama, konaye na watoto. Mzee mnamuona kila wakati, anamuona na hana maneno mengi kulingana na wakati. Wakati umeenda sana, tena naweza kuwa anasumbua watu wa kanisa. Kiwa hapa hivi kuwa na bishop wa huku wa Western, bishop wa Nairobi, na hapo Nairobi anakuwa archbishop, anasimamia makanisa kule pamoja na huku. Lile ambalo tunaweza ongea, nimekuja na ofisi yote, tunasema pole. Hayo ndio tuko nayo. Mungu wa amani awabariki.
Asante.
Asante.
But mguu moja ilikuja ikafura, ilikuwa inasumbua kutembea, ilikuwa shida.
Karibu sana kijana wangu.
Akafanyiwa surgery na after a while akaanza kutembea vizuri, but venye alikuwa anaendelea kufanya kazi kila siku alikuwa anaamka 5:30 no matter what circumstance, no matter kama alikuwa mgonjwa, kila siku alikuwa na kitu inaitwa consistency, dedication, commitment. Sijui naweza zisemaje kwa Kiswahili, lakini alikuwa na bidii, bidii ya kufanya kazi, na alinifunza vitu mingi kwa hii wakati. Nakumbuka kuna wakati alikuwa amekaa, niliingia kwa nyumba nikapata amekaa anatulia, anafikiria. Alikuwa na something like depression. Kulikuwa tu na some issues zilikuwa zinamuaffect. But kwa hiyo harakati nilianza kumfunza pia kutegemea Mungu. Nilikuwa na Biblia moja nilikuwa natumia, nikampatia, nikamwambia anytime yenye unafeel yenyewe uko na shida ama uko depressed, soma hii Biblia. Asubuhi kabla utoke uende kazi, piga magoti, omba. Na for some time ilikuwa ina work kwa muda. Alikuwa anatoka asubuhi, kabla atoke anaomba. Jioni angerudi nipatane na yeye, angeniambia enyewe kitu uliniambia inafanya kazi. Leo kazi imekuwa vizuri, sijakuwa na matashwishwi. Na alikuwa anasoma hiyo Biblia na ilimsaidia. Hadi dakika ya mwisho kuna wakati alikuwa anasoma. Nikimalizia, mimi kukaa amenifunza vitu mingi sana. Kitu ya kwanza, hakuna siku kukaa whether alikuwa mtu wake wa karibu, mtoto wa ndugu yake, ama mtu tu wa karibu, hata si mtu wa karibu, hata ule wenye hawako close related together, alikuwa angeweza saidia. Na alinifunza kitu moja, ndo upate, jifunze kutoa. Na kusema ukweli, hakuna siku kukaa alikuwa na luck. However much saa zingine vitu zilikuwa zinaenda mbaya, maybe saa zingine kazi iko chini, lakini hakuwa anakosa basic needs. Kwa nini? Alikuwa amejifunza kutoa. Ni nani hapa ashaipoteza kwa sababu ya kutoa ama kwa sababu ya kusaidia mtu? Kunaye kweli? Hakuna. Kwa hivyo sisi tukiwa hapa, hakuna siku utajapata mtu ako na shida umsaidie. Mtu ni mgonjwa, mtu analala njaa, mtu hajalipa school fees. Hakuna siku utajapata ni mgonjwa ama ako na issue ya, si lazima ikuwe issue ya pesa, inaweza hata ikuwa issue maybe service inahitajika. Chochote chenye uko nacho unaweza msaidia, hautaja kosa. Na hata kwa Biblia imeandikwa mkono inatoa inabarikiwa kuliko ile inapokea. Tujizoeshe kupeana pia, isikuwe tu ni kupokea kupokea kupokea, alafu unalia maisha imekulemea. Hivyo ndo kukaa alikuwa na survive. Si alikuwa anakunywa pombe? Mbona alikuwa hakuwa ikosa? Siwezi okay, siko against religion, lakini alikuwa anapokea na alikuwa anaenda kanisa, lakini bado alikuwa anakunywa pombe na anapokea. Kwa hivyo tusiseme ati tujizoeshe kupatiana. Kama unaweza unapatiana. Kitu ya mwisho ningependa kusema, ya mwisho kabisa, nawashukuru wote. Najua mmeacha shughuli zenyu mmekuja. Nawashukuru wote kwa niaba ya familia ya Michael Amboka. Na kwa niaba ya familia ya Michael Amboka, Wakati nilihama kwa hiyo ploti, kwa ploti yake, Kapapa alishughulika sana. He did the best that he could do. Naomba Mungu mwenyewe akuonekania kubariki. Alikusaidia sana, ulisaidia sana. Na mrefu. Mrefu, unajua labda watu wengi wanaweza kosa kuona nini importance yako. Kila siku ulikuwa unampiga massage mguu. Mungu akubariki. Na nasema asante sana. Nikimalizia, kuhu Anyore. Anyore, simama tu mali huko.
Okay, I take this opportunity
Simama, inua tu mkono.
to be with you together during this hard time. I can say I am the firstborn in this home. That is firstborn in-law. And I don't need to waste a lot of time because when my spouse was talking, she told you how far we came with Mzee. I was in Nairobi when I got my spouse. I had nothing in the hands. Mzee knew how we were to eat. Since at that time I had no good job. Now, Mzee has also been having a very good heart, a listening ear. If he did not have that, hata sahi singekuwa na my spouse. Many times we had problems, but he always listened and brought us together. May his soul rest in eternal peace.
Asante sana, asante sana. Wengine wawevu tu na wakae chini.
Hakuna haja tuende kuchukua kifunguo tujue mzaa kwaje. Hapo nikaboeka, nikakaka, nikasema wacha tuende turudi tao. Jaffa akasema hapana, lazima tuhakikishe mzaa ako wapi. Mlamba akaniambia ngoja kwanza tunarudi north. Hapo nikastuka. Haya, kupigia Jackie, Jackie kumbe. Jackie nikauliza Jackie, ukupire kupapa? Jackie akanistua na roho. Kule mochari, nikastuka. Wakati saa hiyo Jaffa akaanguka chini akaanza kufaint. Kaambia Jaffa tulia, jipe moyo. Tukarudi kwa plot. Tukakaa kasa kidogo tukaona Mlamba akaingia. Hapo ndio kifo mzee ilienda. Kwa majina ni Moses Amboka, mwana wa Mbwera. Sasa kidogo kwanza, vile tuko hapa masista wa Madhe, kama uko hapa kwa tu watu wajue.
Amen. Pungeni mkono, asante.
Sawa sawa.
Utaitwa please.
Asante.
Habari zenu zote.
Mzuri.
Kwa majina naitwa Victor Mboka. Huku chini mimi ndo last born na huku juu ndo last born. Na nilikuwa nataka kusema kitu moja, pia ashasema kila kitu yenye mzae alienda. So nataka tu kuambia msione ati watu wengine eti si lazima ulie, si mzae ametufanyia kila kitu na mimi najua wakati wa kile imefika. So kidogo na watu nje wenye nafikiria si tumetengana vingine, nataka tu kuaibisha niwaambie si tumeshikana, na hata mkiangalia vizuri tumeshikana tu sana. So mkiangalia familia ni kubwa sana, as long as si maboy tuko hapa tunawaambia tu madem madota wote wamjue tu si wote tuko tu strong, na mtu asikuletee vitina nje mara nini mara nini, alafu pia uingizie akuleta noma. Tuseme tu tumebaki na mzae mmoja ambaye ni Zama ambaye ndio first born. Anyway, tumetikia mzae ameenda na familia yote at least sasa tuna celebrate mzae. Thank you, Victor Mboka.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Ya kwanza nawashukuru kanisa, marafiki wetu wa Kirinyaga, Kirinyaga Road, mabesti wangu, mmechoma mafuta na magari zenu baadhi. Asante tu sana watu wa Kirinyaga, mmetusupport kwa mkutano zetu. Harambee, hamja disappoint. So na thank to God for your support. So nikiongea tu kidogo, najua kila kitu ishaongelewa. Nikianza kuongea mambo ya Father saa hii, by the way, acha niwaambie mtatoka hapa. Maybe next year sitamaliza. So Father alikuwa tu support, alikuwa anatupatia support ingine kubwa sana. Father alikuwa anatupampa hata venye tuko, hata kwa hii age yetu alikuwa anatupampa. Ukihitaji anything, una request, anakuwa kama hakuna atakwambia tulia kiasi, nitatuma pesa.
Mzae alianza kudhoofika kidogo, so nikaanza kurealize yenyewe mzae iko poa. Kuna siku moja nikapigia brother yangu ule nafuata Wilberforce, nikamwambia cause yeye anakuanga kwa hiyo plot ya Mathare na mimi niko naishi mbali kidogo, nikamwambia mzae, father nimemwona leo, by the way ni kama yuko sawa saa hii. Make sure before hata ufungue saiba yako, hebu enda angalia father, na before you leave uende home confirm father yako aje. You see to make kila time kuja north. By the way, Duganga amekuwa akifanya hivyo na si wote. So sitaendelea sana, but ilikuwa on Sunday, hiyo ndio kitu kuna kiliniuma sana kama kuona mzae Sunday alafu inaenda venye ilienda, cause Sunday alikuja kitu saa 9, alikuwa ameenda prayers. Alikuwa ameenda kanisa, akarudi 5. Mimi nilikuwa kwa duka ndogo. Jafaka kuja akaniambia, Jafeni kazini yangu, akaniambia mzae venye nimemuona hayuko fiti. Anajikaza lakini haiko sawa. Haiko sawa. Nikamwambia sasa tutaendaje? Aitwe ni Uber aende home mama. Na juu mzae alikuwa strong. Huyo tunasemanga kimombo big man bazoo, wala najua mtaa, lugha ya mtaa. Alikuwa noma sana. Mzee alikuwa anajikaza. So asubuhi nilifika town nikafungua as usual. Mimi nilikuwa napenda nikifungua lazima nikamwangalia mzae, nimuulize umeamkaje, kazi kwa aje. So ndio mimi nilikuwa narauka pia. Hiyo Sunday, Monday that is, nikapiga mimi ndio nilipiga simu by the way, nikapiga mrefu. Nikamwambia hizi simu za mzee haziingii na sijui what's happening. Mrefu akaniambia tushamchukua. Kupiga Mlamba akaniambia, Mlamba naye aliniambia tu kweli, akaniambia mzae, jo hapa expect anything. So tulikuwa na BT hapo kwa duka ndogo. Juu sikutaka BT juu ni mwanamke asituke sana. Nilijaribu kuficha lakini sikuweza juu nilisikia tu machozi inatoka from nowhere. Piga Mlamba mara pili akushika, ya tatu akashika akaniambia niaje bro, mzazi ashaondokea. So ni hivyo tu, mtuombe. Thank you so much. Bye bye dad. Love you so much. Rest in peace.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mlamba ndio jina langu, but kitambo for some weird reasons nikizaliwa madhali onelea aniite Teresa Kafu. Aibu. Eh? Oh, wachungaji wa kanisa pole. Ni leo tu tuko na chance ya kuongea kuhusu mzae. So naomba tu mvumilie. Hata hii mvua naona hata ikikuja itakuja mingi sana. Haitakuja mingi, wacheni wasiwasi. Tutaongea kwa hizi mahao mpaka mtoshe. Now, niko na marafiki zangu hapa na wengine wametoka mbali sana, so inaweza kuwa vibaya nisi hata kama ni kuwevu. Niko na group ya marafiki zangu kutoka Nairobi, naomba wasimame haraka haraka tafadhali. Na kwa hiyo group kuna my best couple, naomba wakuje hapa mbio mbio tafadhali. Niko na rafiki yangu hapa anaitwa George Adoli, naomba akuje hapa mbio mbio. Masaa ni machache na watu wa kanisa wanatuharakisha. Niko na group ya marafiki wa Kisii na naambia watawevu, lakini mimi nishaomba msamaha hapo. Naomba wasimame na Niko akuje mbio mbio. Na pia niko na marafiki zangu wa Kisii High School, I mean, Mwihila High School. Naomba wasimame mbio mbio tafadhali, masaa ni machache, the faster the better.
Harakisha kidogo, harakisha kidogo.
Yes, alafu kuna rafiki yangu hapa anaitwa Kibet. Hawa ni wale wako kwa serikali sasa. I don't know, maybe, yeah, no, you don't have to speak all of you, but I think I suggest Alfie and kindly and Nico. Kibet can say hi kindly. Wase wangu wa Mwihila wako wapi? Wamedisappear? Steve, we pastor, masaa ni machache bana. Alfie, tafadhali.
Hamjambo, hamjambo nyote.
Sijambo.
Kwa majina naitwa Masika kutoka Ukambani.
Mimi ni rafiki wa Mulamba Ann, niliwasimamilia harusi na tumekuja pia na marafiki wengine. Tunashiriki pamoja kwa fellowship inaitwa Park Road. Huyu hapa anaitwa Felix, George na Gladys.
Tunyamaze kwa hema, tunyamaze.
Nimekuja pia na mke wangu anaitwa Shiko. Na tunapeana rambirambi zetu. Poleni sana kwa familia na tunaendelea kuombea.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina ni Nicholas kutoka Kisii, rafiki wa familia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Jina ni George Adoli, nimezaliwa ng'ambo hii ya Vihiga constituency hapa. Mulamba na Ann Ngugi ni watoto wangu. Sasa asante, na kwa jamii poleni. Mungu awatie nguvu, awabariki. Madhabahu poleni, sababu Mulamba ni kama hiyo jina tu, ana marafiki wengi.
Amen. Amen. Amen.
Msamehe tu, asante.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Amjambo, amjambo tena.
Hatujambo. Hatujambo.
Kwa jina naitwa Patrick Kibet. Mimi ni rafiki wa karibu wa Mulamba. Sisi wote tunakuanga kwa familia, kwa group kama married couples, tunasaidiananga wote kwa ujumbe kusaidiana hivyo. Ningependa kusema pole, tunatuma rambirambi zetu kama group yetu ya tunakuanga na Mulamba from Nairobi, na ningependa kusema alianza kusema mimi niko kwa serikali, lakini hiyo si ukweli, si ukweli.
Asante.
Now, Father, the late Michael Amboka, I think nimekuwa na privilege ya kukaa na yeye karibu kwa muda mrefu, na kuna mengi ambayo amenitendea kwa muda mrefu sana, na amefanya mengi sana kwa maisha yangu, na kama njia ya shukurani kwake nimejaribu pia kukua karibu na yeye na kuleta, well, just kukua mzuri. Going forward, I believe we have a responsibility as a family ya kuletana pamoja. Hiyo ishasema, so kibarua kwetu, si ndio? Alafu huyu father vile Deno amesema alikuwa very hardworking, na kitambo alikuwa na hii msemo ya pesa sio njugu, pesa sio njugu, pesa sio njugu, pesa sio njugu ya kukula kula tu ovyo, na and I think somehow nililearn that indeed pesa sio njugu, lazima iwekwe vizuri sana. Najua watu wameongea vitu positive, but as time father alidai tukiwa mock, nilikumbuka nikiwa mdogo kabisa. Nikiwa mdogo nilikuwa na hizi mandoto za ajabu ajabu. Unajua hizi mandoto weird. Siku moja father akiwa ameenda kupiga sherehe zake after job, akirudi kwa hao, na mimi na mandoto zangu kwa hao, alinizaba kofi moja ya stima. Hiyo kofi, I think tangu hiyo siku alikuwa anarudi anapata niko rada, niko ready kufungua mlango, and that I think somehow ilini transform to who I am. Asanteni sana. Poleni wa watu wa kanisa.
Asante, mvua imefika.
News.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Poleni wale alisema ati Muislamu wimbo. Mimi wewe Mkristo unaomba Mungu wako mara ngapi kwa siku? Mimi napigaga starehe but naheshimu Mungu. I'm very brief. Kitu ya kwanza, wale wanafikiria hii boma itaharibika, muona jeshi jingi, wacha sisi hawa wajukuu. Hawa wajukuu mtashangaa tunashikana kama kitu mjaiona. Sawa? Tuko jeshi jingi, nitonga jeshi jingi. Sawa? Siongei mingi. Kwa record mimi ndo nilivunja kwa hii boma zalisha wanawake wengi. Na mimi ndo mwenyewe nyumba smart pale. Ndio ile nyumba smart. Hiyo. Hakuna nyumba smart kama hii kwa hii boma.
Hii boma sijaona kama miaka 11 nimekanyaga hapa Jabdad. But sasa hivi tunakuja jeshi jingi. Walevu wa huku chungeni sana, tutanunua mashamba zenu zote kama family ya Mboka na tujengea watoto wetu. Nimemaliza hapo.
Asante. Hey, habari zenu? Nawasalimia habari zenu. Nzuri. Kwa majina naitwa Jafred Omng'ang'a Manyasa, ambaye mwenye ametuacha ni rafiki yangu, baba yangu.
Asante sana, karibu sana mama, nafasi ni yako. Mama akiongea tutakuwa tunamaliza kila kitu hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi niko na furaha tele, hata mvua ikinyesha sitasikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikiona kwa yangu inaimba nasikia vizuri, na kuwa na boma mpaka kuwa na mgeni.
Amen. Amen.
Asante. Mimi nasema hivi, sitasema mambo mingi.
Amen.
Mume wangu amegonjeka sana na alikuwa anapelekwa hospitali, na unajua mama boma mpaka ngoje boma. Sasa yeye nilimwachanga watoto, kama ameshindwa wananiita, naenda kumuona. Hii raundi hii aliniambia, wewe unakaa hapa mahindi yako inaharibika, unaangalia mimi. Sasa nikamwambia mimi naona wewe bado mgonjwa. Yeye akasema uende nyumbani. Kweli nilikuja nyumbani, nikaanza kutengeneza chakula yangu. Mume wangu huyu Bane, tuliishi na yeye maisha mazuri.
Mzee, tunakubali.
Haya, mwenye hiki kipawa achukue. Na tusome. Olwo mundu womukhasi yebula abetsanga omulamu tsindalo tsindutu, naonganga khukhunyola amasira, amera naremulwa shinga muboka, akhamukhanga shinga eshinini, narasimbira mubwikhalo bulala tawe. Olwa khushili abalamu khulanga mukhufwa, nakhumwirushile wina Omwami Nyasaye omulafu bwosi, enabongo wobunyali bwosi, iwe omwene omuonia omulafu, omwene tsimbabasi, orakhura mubutsunwi obululu bwokhufwa oburakama ta. Ewe Omwami umanyire amasirisi komumioyo chefwe, orekala amarwi aketsimbabasi khukhusaba khwefwe ta, nembu ukhubele tsimbabasi ewe Omwami oushila bosi obulafu, ewe Nyasaye oushila bosi obunyali, iwe omuonia omulafu omwene tsimbabasi tsiosi, niwe wokhalakanga habwene ebina. Khusaya mbu imbukho tsiefwe tsiokhwinyokha olwa tsiula, orakhufuchilila okhurula mumukhono kukwo khulwa obululu bwosi obwokhufwa tawe. Okhuba Nyasaye omwene obunyali nende tsimbabasi tsiosi, ochamile okhukuonia okhuyila ewuwo omwoyo kwomwikho wefwe wokhurulilekho ifwe bulano khukura omubili kukwe muliloba. Sana. Tuweke chini. Kwaya, endelea kidogo wimbo.
Lili liloba likalushile liloba. Likoshe likalushile likoshe. Olufu lukalushile olufu. Nikhusimbila mubusimbiri shinga olwa khulilamusibwa toto mubulamu oburakama ta khulwa Yesu Kristo omwami wefwe, oulikalula omubili kyefwe kino kyobutofu khuchifwanane nende omubili kukwe kwoluyali.
Obunyali bwe shinga olwa buli, obwa anyala okhwihulira ninabwo mubindu byosi. Ndawulira oluyoka nilurula mwikulu nilusunga mbu, andika ori nanwa, mbu nabeikhabi abafu abafwa mumwami okhurula olwa lero, nolwa Roho yesi asunjile ario mbu okhuba bahulusiibwe muminyakhano chiabwe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, amekuwa maandiko kuhusu marehemu, mfalme wa amani, zidi kuonekana na hata wale ambao wanaenda kushughulika mikononi mwako. Kwa Yesu Kristo nimeomba.
Funike. Naona muko na vitu vya kufunika. Mimi nimemaliza kabisa. Huoni utaweka kando. Hajaweka kando.
Hadi cash.
Mama pole pole. Tembea tu pole pole kuja. Haya, twende round sisi wa maua. Watu wa maua wanazunguka. Twende sasa. Mama, simama round.